Muda mrefu sana kama mnavyofahamu. Lakini hiyo miaka yake sita, hiyo miaka 6 ya Magufuli inaendelea kututesa mpaka sasa hivi kama nitakavyo waelezeni hapa muda mfupi ujao. Sasa Magufuli alipokufa akaingia mama huyu ambaye ana wasiwasi kwamba hakuna Mtanzania anayemfahamu, na kwa sababu hatumfahamu inabidi aweke picha yake katika kila kona na katika kila mlingoti wa umeme. Aweke picha katika kila mtaa na katika kila eneo la wazi. Ili ukiangalia kushoto unakutana na nani kama mama, ukiangalia kulia nani kama mama, ukiangalia juu nani kama mama, mbele nani kama mama, nyuma nani mara amekaa hivi, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi. Hamumfahamu, ana wasiwasi kwamba hamumjui. Ndio maana picha kila kona. Sasa kama ingekuwa picha tu isingekuwa shida sana. Kama ingekuwa picha tu isingekuwa shida sana. Hizo picha hizo zinaficha uchafu wa kutisha, zinaficha ufisadi wa kutisha. Ndani ya miaka 3 hii, huyu mama huyu, napendekezeni kwenu msiache kuziangalia hizo picha, lakini mfahamu maana ya hizo picha sawa sawa. Msiache, zitazameni sana, lakini nawaombeni msiache kuto kufahamu maana yake. Ndani ya miaka 3 huyu mama ambaye ana wasiwasi kwamba hatumfahamu, ndio maana anatuwekea mapicha kila mahali, ameuza bandari zetu zote kwa Waarabu wa Dubai. Zote. Wameanza na Dar es Salaam. Mkataba unasema bandari zote kavu. Hizi bandari zilianza kujengwa na Wajerumani. Hii bandari ya hapa ilijengwa na Wajerumani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.